Miongoni mwa kazi za bunge ni kuchunguza ama kufanya ile oversight.
Yes.
Profesa Naman ameuliza kwamba previously administration kumekuwa na maswala ya kiufisadi, pesa zinapotea, kuna pesa nyingine ziko nje. Anasema mbona kupitia bunge labda msianze michakato hizi pesa zirudi, angalau zisaidie baa la njaa, mheshimiwa?
Hili bunge limekuweko sasa kwa mwezi moja tu. Tupe nafasi, itafanyika.
But mheshimiwa anasema mapema ndio best.
That's number one. Namba pili, namba mbili, katika serikali kuna vitengo na taasisi mbalimbali.
Ah.
Those who are best placed kurudisha pesa zilizoporwa ni taasisi ya DCI, taasisi ya Money Reporting Center, taasisi ya EACC. Bunge inaweza kuchunguza katika public accounts, public investments, sema hii pesa tulitenga katika budget ilitumika namna gani. Bunge haina uwezo ya ku investigate na kujua ni nani ameficha pesa wapi. Hiyo ni ya vitengo tofauti, lakini hizo vitengo zikifanya kazi yake na wakitaka usaidizi wa bunge, bunge itakuwa hapo kuwasaidia. Yes, na mimi nakubaliana na Naman, wale Wakenya ambao wameiba pesa na kuweka ng'ambo. Mimi nimekuwa katika public life for a very long time. Nimekuwa bunge from 1993. Sijawahi kufungua au kuona haja ya kufungua account katika nchi ya nje. Kama una pesa yoyote weka hapa, ikiwa kwa benki, mwingine atachukua mkopo atumie kuendesha nchi yetu. Wale ambao wanaenda kuweka pesa katika nje ni mafisadi na maadui wa nchi yetu, na if we identify them we must deal with them. Na Rais William Ruto amesema zero tolerance to corruption. It is not about singing about corruption, but it's about fighting corruption and stopping corruption in its formative stages. Corruption inaanzia wapi? Kwa maofisi. Anybody who is in a public office who think they'll work for themselves corruptly have no business in those offices.